Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Kumekuwa na tabia ya watu wengi leo hii kuweka vitu vyao katika mitandao ya kijamii. Lakini katika vitu hivyo ambavyo wanaviweka kuna baadhi ambavyo vina umuhimu na kuna vingine ambavyo havina umuhimu kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wengi leo hii wanaweka vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa mada yangu ya leo nilikuwa nataka nizungumzie vitu muhimu ambavyo unatakiwa uviepuke kuviweka katika mitandao ya kijamii. Kuna mitandao ya kijamii mingi sana na watu wengi leo wapo katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna vitu muhimu vya kuepuka ili uweze kuachana navyo kuweka katika mitandao ya kijamii kwa sababu vinaweza vikaleta madhara katika maisha yako. Kwa mada yetu inasema kwamba epuka vitu hivi kwenye mitandao ya kijamii. Vitu vya kuepuka katika mitandao ya kijamii. Vipo vitu vitano ambavyo kwangu nimeona ni vitu muhimu sana kuviepuka, japokuwa watu wengi leo hii wanavifanya lakini vina madhara makubwa sana. Kwa hiyo nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza mada hii, na naamini itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Na bila kupoteza wakati basi tuanze mada yetu. Na jambo la kwanza ambalo ni muhimu kulifahamu na kuliepuka kuweka katika mitandao ya kijamii ni mahusiano. Watu wengi leo hii wamekuwa ni watu ambao wanaweka mahusiano yao katika mitandao ya kijamii wakiamini kwamba ni sehemu sahihi ya kuweka mahusiano yao kwamba kila mtu ayaone. Lakini hebu fikiri kwamba yule mpenzi uliokuwa naye au mtu uliokuwa naye sasa hivi kwamba ameachwa au amemwacha mpenzi wake wa awali. Umeposti labda umeandika my sweetheart, my wife to be, kuna maneno ambayo ya kiromantic wanasema unayaandika kuhusiana juu ya hiyo picha. Alafu ikaonwa labda na mtu ambaye ameachana na huyo mtu, ameachana na huyo mpenzi wako ambaye leo hii wewe unamwita ni mpenzi wako. Unafikiri kuna tukio gani atakalifanya au ile hiyo message au hiyo picha kwake yeye ataichukuliaje? Kwa hiyo kuna hatari ya kwamba yule mtu akaenda kulipiza kisasi au akafanya kisasi kutokana na mahusiano mliokuwa nayo nyie. Kwa hiyo inaweza ikamuumiza alafu akafanyia jambo baya katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vyema mahusiano yako uliokuwa nayo yawe private. Tusipende kuiga kwamba wasanii wanafanya jambo fulani na watu wanafanya vitu fulani. Na leo hii nafikiri unaweza ukaona mahusiano ya wasanii wengi kwamba wanaweka picha za kwenye mitandao ya kijamii, lakini after few months, few days wanaachana. Kwa hiyo ni vyema uangalie kwamba picha zako za mahusiano basi ziwe private, ziwe private. Facebook, Instagram, Twitter sio sehemu sahihi ya kuweka picha za mahusiano. Hilo ni jambo la kwanza, naomba uliepuke kwenye mitandao ya kijamii. Na jambo la pili ni maisha binafsi au ya faragha. Kumekuwa na ulimbukeni naweza nikasema ya watu wengi sana, tena especially ni madada zetu. Ni watu ambao wanapenda kuchukua picha zao labda wakiwa wako chumbani, wakiwa wako labda bafuni wanaoga, video mbalimbali, wanapenda kuposti katika mitandao ya kijamii. Hebu unabidi uheshimu neno binafsi na faragha. Ni vitu vya kwako wewe, sio vya watu wote waone. Unapoweka kitu kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi huwa kinasambaa kwa haraka sana, kinakuwa katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo jaribu hebu kuwa ni mtu ambaye uko private. Vitu vyako unavyopiga chumbani labda na mpenzi wako au wewe binafsi, hebu jaribu kuviweka private, kuwa navyo kwenye simu yako, sio kuviweka katika social media mbalimbali. Haileti picha kwamba sometimes hizo picha unazoziweka sometimes kuna mtu anaweza akazichukulia alafu akazifanyia tukio baya kupitia picha zako unazoziweka. Na leo hii tunaona kwamba kuna video ambazo unaweka zinasambaa sana. Video unaweka labda huko chumbani, mara nyingi watu wanachukua na kuzifanyia vitu vya ajabu na kuzisambaza sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kukushushia hadhi wewe ambao umeposti. Kwa hiyo ni vyema ukaepuka kuweka maisha ya binafsi katika mitandao ya kijamii. Epuka sana hili swala. Lakini leo hii watu wengi wanafanya sana hayo mambo, maisha binafsi au ya faragha wanaweka katika mitandao ya kijamii wakiamini kwamba ndio sehemu sahihi, lakini huko sio sehemu sahihi, bali unaenda kujidhalilisha na unaweza kwenda kupoteza thamani yako. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, tarehe kamili ya kuzaliwa.
Hasa hasa hapa ni kwenye upande wa Facebook. Sijui kwenye mitandao mingine, lakini Facebook wana ile tabia ya kusema kwamba uandike tarehe yako kamili ya kuzaliwa. Sio sehemu sahihi ya kuandika tarehe yako ya kuzaliwa. Embu danganya kidogo tarehe ya kuzaliwa, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia tarehe zao za kuzaliwa kama tarehe, kama maneno ya siri kwenye baadhi ya account, mfano akaunti za bank, vile vile wengine kwenye social media nyingine, na sehemu mbalimbali. Sasa unapotumia tarehe kamili ya kuzaliwa, manake mtu akifahamu ile tarehe au akiiona ile tarehe, basi ana uwezo wa kuchezea kwenye baadhi ya akaunti nyingine kupitia zile tarehe, akiamini kwamba hizo ndio namba zako za siri ambazo unatumia sehemu mbalimbali. Na kweli wapo watu wengi wanatumia namba za siri kupitia tarehe zao za kuzaliwa. Kwa hiyo ni vyema ukawa unabadilisha. Mfano labda umezaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1972, basi badilisha. Unaweza kuweka tarehe 30 mwezi wa 10, lakini mwaka ukabadilisha mwaka 1940. Hakuna mtu anayekugasi, ni wewe umeamua. Kwa change masuala ya tarehe, usipende kuweka exact time kwamba umezaliwa siku gani, hiyo ni mbaya sana. Na jambo la nne, namba yako ya simu. Watu wengi wanapenda kuweka namba zao za simu kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wazione, sijui wafanye nini, lakini kiufupi ni kwamba namba za simu nazo si sehemu sahihi kuziweka katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna watu ambao ni wahalifu leo hii wanaweza kutumia namba zako za simu labda kuiba pesa kupitia namba yako hiyo hiyo ya simu, lakini wana convert, wanaiba pesa sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku ile wao walioiba wanafanya ile tukio wanaweza wakai block ile namba, lakini ikapatikana ni wewe ambao unatumia namba ya simu, kwa sababu zinaendana na ile namba ambayo wamefanya tukio. Kwa hiyo ni vyema namba zako za simu ukawa ni mtu ambaye unapenda kuzihide, kuzificha, kwa sababu sio vizuri kuziweka katika mitandao ya kijamii na zikawa zinaonekana kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema ukawa unaficha namba zako za simu. Na jambo la tano na la mwisho, safari au mapumziko. Kuna tabia ya kwamba unasafiri sehemu fulani, upo sehemu fulani, unaposti kwamba umesafiri, upo safarini au upo mapumziko. Hii ni tafsiri ni kwamba unawaambia watu kwamba sipo nyumbani au sipo ofisini, fanyeni chochote. Kwa hapo unawakaribisha wahalifu kufanya jambo lolote, kwa sababu unawataarifu kwamba haupo nyumbani, upo mbali na nyumbani, kwa wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo safari, mapumziko sio sehemu sahihi au sio taarifa sahihi kuweka katika mitandao ya kijamii kwamba upo safarini au upo katika mapumziko. Kwa kuna watu ambao wanaweza wakatumia nafasi hiyo kufanya tukio kubwa la kuweza kugharimu wewe. Kwa hiyo ni vyema unapofanya safari au unapokuwa upo mapumziko, basi iwe private kwako, labda na familia yako, kwamba nafahamu kwamba upo sehemu fulani, lakini sio sehemu ya kwenda kuweka katika mitandao ya kijamii, social media huko, kila mtu aone kwamba upo sehemu fulani. Kuna watu wanakufuatilia sana sehemu wewe ufahamu. Kwa wanapokufuatilia wanajua kwamba huyu jamaa leo hayupo nyumbani, kwa kuna jambo unaweza tukalifanya na likawa na faida kwetu. Unaweza kaenda ofisini, labda wakaenda kufanya nyumbani kwako, wakavunja nyumba na wakachukua kile kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo ni vyema kuepuka haya mambo matano ambayo ni muhimu sana kuzingatia kuweka katika mitandao ya kijamii. Tuepuke haya mambo, naamini yatatusaidia sana. Basi mimi niseme asante na nikuombe ulike na ucomment na ushare video hii kwa watu mbalimbali. Naamini itawasaidia sana, kwa sababu watu wengi leo hii tupo kwenye mitandao ya kijamii.